KASAKO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Ni magurudumu yamedondoka Anfield, Liverpool inajikuta kwenye kivuli cha anguko. Anfield haipo tena pale ilipozoea kuwa, ule uoga uliokuwa unawashika wapinzani kabla hata ya kuingia uwanjani umeanza kufifia na sauti za shangwe zimegeuka kuwa maswali mazito. Liverpool, mabingwa wa England msimu uliopita, sasa wanapitia kipindi ambacho wachache walikitarajia, kipindi cha sintofahamu, kuyumba na kupoteza mwelekeo. Ni vigumu kuamini kuwa hii ni timu ile ile iliyokimbia na ubingwa kwa mamlaka makubwa chini ya kocha mpya Arne Slot. Wakati huo walionekana kama mashine isiyozimika, thabiti, jasiri isiyoyumba, lakini soka halina kumbukumbu ndefu. Leo magurudumu yanaonekana kuondoka taratibu na dalili za anguko zinaanza kuonekana wazi. Ngome iliyopasuka, ulinzi ambao uliwahi kuwa fahari ya Liverpool sasa unavunjika. Mabao yanaruhusiwa kwa urahisi usiozoeleka, makosa yanajirudia na mawasiliano katika safu ya nyuma yanaonekana kukatika. Mabao 29 tayari yamepenya katika ngome ya ulinzi wa majogoo wa Anfield msimu huu, takwimu isiyosimulia hadithi nzima ya kuyumba kwa ngome iliyowahi kuogopwa. Virgil van Dijk, kiongozi na nguzo ya ulinzi, bado anapambana kuongoza kwa mfano, lakini hata yeye anaonekana kubeba mzigo mzito kuliko kawaida. Pembeni yake Ibrahim Konate amekuwa kivuli cha beki yule aliyewahi kuaminiwa, akipotea katika nyakati muhimu na kuacha maswali zaidi kuliko majibu. Takwimu zisizo na huruma, namba hazidanganyi, na kwa Liverpool namba hizi ni kengele ya hatari. Konate anaonekana mwenye bidii, lakini ufanisi wake ni wa kusuasua. Anashinda mapambano mengi, lakini anapoteza mengi zaidi. Anapiga pasi nyingi, lakini chache huleta tishio mbele ya wapinzani. Kwenye mipira mirefu amekuwa akijaribu, lakini mara nyingi bila mafanikio. Katika timu inayojivunia usahihi wa kasi ya mpira, mapungufu haya yanakuwa mzigo mkubwa. Kila pasi isiyofika, kila mpira unaopotea ni mwaliko wa wapinzani kuamini kuwa Liverpool si tena ngome isiyopenyeka. Vita ya nje ya uwanja, wakati mashabiki wakisubiri majibu uwanjani, vita nyingine inaendelea kimya kimya nje ya uwanja. Mzozo wa mkataba wa Ibrahim Konate umeongeza mafuta kwenye moto uliokuwa tayari unawaka. Liverpool wanajikuta katika mtego mgumu, kulipa zaidi wanavyotaka na kuhatarisha kumpoteza beki mwenye umri wa miaka 26 bure. Kwa upande mwingine, Konate anaona wakati wake wa thamani ukipita, akitaka kuthaminiwa kulingana na hadhi yake ya beki wa kisasa. Ni mvutano wa kimkakati lakini pia wa kihisia, na mara nyingi hali kama hizi huathiri moja kwa moja kiwango cha mchezaji ndani ya uwanja. Hatima yao ipo wapi? Hatima ya Liverpool iko wapi? Swali kubwa kwa sasa si kama Liverpool watarudi kwenye ubora wao wa zamani, bali ni lini na kwa gharama gani? Je, klabu itaamua kulinda mustakabali wake kwa kufanya maamuzi magumu sasa au itaendelea kuchelewa huku magurudumu yakiendelea kuanguka? Kwa Konate sasa inasonga, kwa Liverpool hatari inaongezeka, na kwa mashabiki wa Anfield matumaini bado yapo, lakini sasa yamechanganyika na hofu. Katika soka hakuna kinachobaki kile kile milele. Swali ni moja tu, Liverpool wataamka kabla giza halijakuwa nene? Kwa taarifa zaidi za kimichezo na burudani, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.